Wapendwa wangu, na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Kwenye hii channel mara zote naongelea mambo ambayo yanahusiana na maisha, yanahusiana na maendeleo, yanahusiana na mafanikio. Tuna share fursa mbalimbali ambazo naweza kuwa nimekutana nazo au kitu chochote ambacho nakifahamu au nimejifunza na share na nyinyi kwa lengo la nyinyi pia kuweza kupata hayo maarifa ambayo nakuwa mimi nimeyapata. Kwa hivyo nakukaribisha sana na kushukuru kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Kama huja subscribe, tafadhali tazama hii video mpaka mwisho na kisha usubscribe. Lakini wewe ambao umerejea kwa mara nyingine, nakushukuru sana. Basi leo nataka kuongelea njia tatu ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kupata wazo zuri la biashara ya kufanya. Njia tatu za kukuwezesha wewe kupata wazo zuri la biashara ya kufanya. Inawezekana kuna wale watu ambao wako na mtaji lakini hajui afanye biashara gani. Kuna wale wengine ambao hawana mtaji lakini vile vile hawajui wafanye nini ili waweze labda kupata mtaji au wafanye nini ili waweze kuanza biashara. Kuna wengine ana wazo na ana mtaji lakini lile wazo anaona kama vile hawezi kulitekeleza, anatamani angepata wazo lingine zuri zaidi. So hapa leo na share na wewe mbinu tatu za kukusaidia wewe kuweza kupata wazo bora la biashara ambalo litakufanya wewe uweze kupata mafanikio katika biashara yako, katika kile ambacho unakuwa umechagua kukifanya. Kwanza, unaweza kuamua kufanya biashara ya kitu kile ambacho uko passionate nacho, kitu ambacho wewe unakipenda. Kwa mfano, mimi nafurahi, napenda kushauri watu. Kwa hivyo nafanya biashara ya kuandika vitabu vya ushauri kwa watu. Watu wanapata huduma za ushauri kupitia vitabu vyangu. So hiyo ni biashara yangu. Ni kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kinakuwa kwanza ni chepesi kwangu kukifanya kwa sababu nakipenda. Kushauri mtu, naweza kumshauri ana kwa ana, naweza kumshauri kwa njia ya simu kulingana na changamoto ambayo anaipitia kwa wakati huo. Lakini vile vile nafanya ushauri kwa kuandika kwenye vitabu ili yale mawazo yangu yaweze kubaki katika kumbukumbu za vizazi hata vizazi, watu waendelee kuelimika na yale ambayo yalitokana na mawazo yangu kwa njia ya vitabu. So hiyo ni njia moja ya kufanya kwa kufanya kile, yani kwa kupata wazo la biashara kwa kuangalia nini unapenda. Kuna mtu mwingine anapenda masuala ya urembo. Geuza hicho unachokipenda ndio kiwe sasa wazo lako la biashara. Wewe unapenda urembo katika nyanja ipi? Je, unapenda uanzishe saluni ya kutengeneza kucha, ya kutengeneza nywele? Unapenda urembo, unataka uanzishe cosmetics line, uwe na products zako za urembo. Unapenda urembo, unataka labda uwe unauza nywele za aina mbalimbali, mawigi, mawivi, vitu kama hivyo, au saluni ambayo inatoa huduma mchanganyiko. Ni wewe mwenyewe. Mtu mwingine anapenda magari, yani yeye kila kitu ambacho kiko updated kuhusiana na magari anakijua. Kwa hiyo hiyo anatakiwa aitumie sasa. Kupenda kwake magari aigeuze ile iwe ni fursa ya kuanzisha biashara. Kupenda kwake magari kunaweza kukamsaidia akawa na connect watu ambao ni wanataka kuuza magari yao na wale ambao wanataka kununua. Kwa hiyo tayari ikawa ni biashara ya udalali wa magari. Kwa njia hiyo akaweza kujiingizia kipato kizuri tu. Kwa hiyo angalia wewe uko passionate na kitu gani. Mwingine anapenda kupika. Kupenda kwake kupika ndio huko kunatakiwa kumfanya aweze kufanya biashara ambayo itamletea mafanikio makubwa, sababu atakuwa anaifanya very passionately, atakuwa yuko tayari kuhakikisha kwamba anafanya hata kwa ziada, kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, hatochoka kwa haraka, hataumia kwa haraka, atakuwa yuko tayari kuweza kulipa gharama za kupata mafanikio katika kile kitu alichochagua kukifanya, kwa sababu anafanya akiwa anakipenda. Njia ya pili ni kuangalia kwamba fursa iko wapi. Saa nyingine unaweza kulazimika kupata wazo la biashara sio kwa sababu unaipenda, lakini unaona fursa ipo. Hivi utasema kwamba hapa katika ile eneo lote ninalokaa karibu kata nzima labda hakuna sehemu ya huduma fulani. Sasa mimi nisianzishe ile huduma ili nikasolve tatizo la watu nao wakabili na nikawa na uhakika wa kupata wateja kupitia hicho ambacho kinakosekana, kwa sababu tu labda Siko passionate, siipendi ile biashara. Hapana. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweka kupenda pembeni, tunaangalia wapi fursa iliko. Pale ambapo fursa ipo ndiko ambapo unapashika na kupafanyia kazi. Na ninaamini kabisa ukianza kupafanyia kazi na pakaanza kukuletea mafanikio, utajikuta moja kwa moja unaanza kupenda kukifanya kile kitu, kwa sababu mafanikio unayaona. Faida kwenye biashara unaiona, unaipata. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unaanza kufurahia zaidi kufanya kile ambacho mwanzoni hukuwa unaona kama unakifurahia sana, ulikifanya tu kwa sababu uliona fursa imejitokeza. So hii ni njia ya pili ambayo angalia fursa katika eneo lako ya kitu chochote kile. Yaani yale matatizo watu wanaoyalalamikia, wewe yasikilize kwa umakini. Sasa hii ni njia ya tatu. Matatizo yale watu ambao wanayalalamikia yasikilize kwa umakini, yale ndio fursa zenyewe zilipo ambazo wewe zitakusaidia kuweza kuanzisha biashara yako na ikawa na mafanikio. Maanake watu wanapolalamika ni kwamba wamekosa huduma ya kitu fulani au wamekosa bidhaa ya aina fulani katika mazingira yao. Wanatamani kama angetokea mtu akaweza kufanya kitu fulani, basi mwisho wa siku wangefurahia kwa sababu ingewasaidia na wao kuweza kusolve hicho kinachowatatiza. Inawezekana, kwa mfano, nikupe mfano. Kuna sehemu watu ndio pameanza kujengeka na nini, kwa hiyo huduma ya maji hakuna. Na tunajua maji yanatumika kila siku, kuanzia asubuhi, kwenye kupika, kwenye usafi, watoto sijui kuoga, kufua na kila kitu. Maji yanahitajika na yanatumika katika kila household, katika kila nyumba, kila siku. Kwa hivyo unaona kwamba hapa iko fursa, kumbe naweza nikaenda nikachukua maji sehemu fulani, nikawa naanza kusupply humu, dumu moja labda nauza kiasi fulani, nikitoa gharama za gari na zile za kununulia maji huko nakofuata, najikuta nina faida kiasi fulani. Na mwisho wa siku unajua kabisa kwamba wateja wapo wa uhakika, ni wewe tu kuamua kuikamatia ile fursa na kuweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ambayo unaweza kuitumia kuweza kupata wazo la biashara. Lakini njia nyingine ambayo wewe ambaye mpaka sasa hivi hujapata wazo la biashara unaweza kuitumia kuweza kupata wazo zuri la biashara ni kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho wewe uko bora nacho katika kukifanya. Kuna watu wako talented tu na vitu, kuna kupenda lakini kuna kuwa bora na kitu fulani. Yaani kuna mtu mwingine yuko mzuri katika uandishi wa vitu mbalimbali. So angalia talenti yako wewe ni nini. Tumia ile talent, tumia kile kipaji ambacho unaona wewe uko nacho. Kigeuze sasa liwe ndio wazo la biashara, lifanyie kazi. Unapenda kuimba, angalia namna ambayo unaweza ukatengeneza masuala yako ya uimbaji yakakusaidia kuweza kutengeneza biashara na kuweza kupata kipato. Kwa mfano, kuna mtu mwingine sio yule wa kusema aingie studio afanye kurekodi, sijui aimbe, afanyeje, lakini anaweza kuimba kwenye events, mfano kwenye maharusi, kwenye shughuli za misiba, kwenye vitu kama hivi. Tunamuona Angel nafikiri Angel somebody ambaye huwa anafanya hivyo. Kwa hiyo yeye anaalikwa katika sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji inspiration ya muziki katika kuweza kuifanya hiyo shughuli iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo analipwa kwa kufanya hivyo. Amechukua kile kipaji chake akaamua kukigeuza kuwa ni fursa ya yeye kumsaidia kuweza kufanikisha kile anachokitaka. Kwa hiyo nini wewe unaweza kukifanya? Kile unachoweza kukifanya, kifanye. Kuna mtu mwingine anapenda sana usafi. Tunarudi sasa hapo, sometimes unaweza ukachanganya kupenda na kuweza. Yaani kupenda kunazalisha pia kuweza. Kwa hiyo anapenda sana masuala ya usafi na anaweza sana kufanya masuala ya usafi. Kwa hiyo unaigeuza ile inakuwa fursa. Unaandikisha biashara yako, unaanza kutoa huduma za usafi. Unaweza kuanza wewe na mtu mmoja tu mwingine, au hata wewe mtu mmoja peke yako, ukaamua kuwa unafanya usafi katika majumba, au ukasema yani deep cleaning ile kwamba dada atafanya atarashia rashia, lakini mara moja kwa wiki unaweza kutualika nyumbani kwako, unajitangaza sasa. Unaweza kutualika nyumbani kwako tukaja tukafanya usafi wa nguvu wa kila sehemu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko safi. Kwa hiyo ukaanza kujitengenezea wateja mbalimbali wakahitaji huduma zako.
Kwa kiwango kikubwa. Vivyo hivyo, si mambo ya kufua, unaweza ukafanya biashara kubwa sana kwamba sisi tunakuja tunafua nguo, hata kama wewe umezirundika nguo za wiki nzima, tutakufulia nguo, labda kila nguo moja sisi tunachaji si shilingi 500 ama whatever. We mwenyewe utajipanga, lakini utakuwa ni kazi ambayo kwanza unaipenda, halafu unaiweza. Kwa mwisho wa siku lazima tu itakuletea matokeo chanya. So hapa nimesema kama points tatu kubwa zaidi na zingine ndogo ndani yake ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuangalia namna ya kuweza kupata wazo lako la biashara. Lakini nikwambie pia nina kitabu ambacho kina mawazo zaidi ya 200, kinaitwa Mawazo ya Biashara na Fursa za Uwekezaji Tanzania. Unaweza kupata kitabu hiki, kinauzwa shilingi 10,000 tu kwa namba za simu ambazo nitaziacha hapo kwenye comment ama kwenye description box. Utaangalia, utaweza kuwasiliana na mimi. Humo utapata mawazo ya biashara hata kama wewe hauna mtaji wa pesa wa kukuwezesha wewe kufanya biashara. Unaweza ukapata mawazo mle ya kukusaidia wewe bila kuwa na mtaji na ukaanza kufanya biashara. Lakini vile vile utaweza kupata ufahamu mkubwa wa mambo mengi kutoka katika sekta mbalimbali, kilimo, ufugaji na mambo mengi kadha wa kadha ambayo yatakusaidia kukuongezea maarifa hata kama wewe hupendi kufanya biashara. Lakini kwenye hichi kitabu unaweza kupata mawazo mengine ambayo ni zaidi ya kufanya biashara, ya kukuwezesha wewe kukua kiuchumi. Kwa hiyo nakukaribisha sana, weka oda yako na hii hicho kitabu ndio kimesponsor hii video. So asante sana kwa kutazama mpaka hapa mwishoni. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio na ninawapenda sana na kuwashukuru sana. Asante kwa kutazama.